Si ndio picha ikae poa?
Wanjiru, mwanafunzi wa chuo kikuu, anakiri kwamba kamwe hawezi akaweka picha yake mtandaoni kabla ya kuongeza nakshi, akitumia vipengele vya urembo, kwa kimombo filters, kwenye simu yake kufanya hivyo. Vijana wengi wamekiri kwamba kukubalika na kupata umaarufu mitandaoni ndiyo sababu kuu inayowashawishi kufanya hivyo. Japo kwa wengine wanatumia umaarufu wanaopata kwa faida yao. Mmoja wao ni Charlotte Mshayo Keno, mwanafunzi wa mwaka wa 4.
Post picha like kila siku, maybe kwa siku naweza post picha mbili zangu. Mi hutumia ku market maybe beauty products.
Visa vya vijana kujitoa uhai ama kukabiliwa na matatizo ya kiakili vimekuwa vikiripotiwa katika siku za hivi karibuni, utafiti ukionyesha kuwa vijana wanaoshinda mitandaoni kwa zaidi ya saa 2 kwa siku wanakabiliwa na hatari hiyo. Wengi hasa vijana wamekuwa wakitumia jukwaa hili kuonyesha maisha ya hali ya juu ambayo kwa hakika sio maisha ambayo wanaishi.
Ni sababu hayo ndiyo tunaenzi kama jamii. Sisi wa Kenya, nataka kuonyesha watu kwamba niko mbele yao. Ni kama mashindano.
I think filters make someone looks good. Like unakaa vizuri.
Mtandao wa WhatsApp umeripotiwa kuwa maarufu sana, huku ripoti ya utafiti ikionyesha kuwa watu milioni 12 humu nchini wanashinda kwenye WhatsApp kila dakika. Mtandao wa Facebook ukifuata kwa umaarufu, watu milioni 7.1 akiripotiwa kuwa kwenye mtandao huo kila dakika. Mtandao wa Instagram ukipokea umaarufu zaidi mijini. Kwa mujibu wa wanasaikolojia, kujikubali na kuishi kwa matumaini ya kufaulu maishani ni kipengee muhimu cha kupunguza dhana ya kujidharau ambayo imewasukuma baadhi ya waraibu wa mitandao jongomeo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.